Tunafululiza hadi katika maeneo ya Kajiado ambapo hali ya masomo Kajiado ya Kati inatarajiwa kuimarika baada ya kuchangishwa kiasi cha shilingi milioni 11 katika kipindi cha wiki 2 zilizopita. Fedha hizo zitanufaisha wanafunzi 1600. Mbunge wa eneo hilo amewahimiza walimu kuongeza juhudi katika kuinua kiwango cha elimu, akisema kuwa baadhi ya wazazi hupeleka watoto wao katika kaunti nyingine kutokana na kushuka kwa viwango vya masomo. Aidha, aliongezea kuwa fedha hizo ni msaada mkubwa kwa wazazi wasio na uwezo wa kugharamia elimu ya watoto wao.
Pesa zinaingia katika shule zetu za Kajiado Central zitafaidisha watoto 1600 katika shule zetu za Kajiado Central. Itasaidia mwanafunzi asifukuzwe shule, itasaidia mzazi ambaye atapata afueni, hataweza kuuza mbuzi yake sababu tumempiga jek. Hivyo ningependa walimu wakuu wanisaidie kulete confidence kwa wazazi Kajiado Central. Tuache kupeleka watoto nje sababu wazazi wanapitia gharama kubwa sana. Mzazi pia ambaye hata hajiwezi kulipa school fees anajifinya na fare peke yake ya kupeleka mtoto mbali sababu anaona masomo yetu ya hapa Kajiado Central sio mzuri. Lakini going forward, I have all the confidence in our institutions that children who will be brought to Kajiado Central will perform as good as well as those in other counties.
So we are very grateful. The parents who did not take up this initiative, we are asking them next time they rise up to the occasion, because it was true and we have received the checks. So we are very grateful as principals, as parents, and as students in our school.
And on behalf of our principals, our students, we sincerely want to thank the Area Member of Parliament for this very noble initiative.
Naam, na tukiangazia